Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Mahakama Kuu Msumbiji yafutilia mbali rufaa ya chama cha upinzani kutaka ushindi wa Rais Filipe Nyusi kufutiliwa mbali. Wafanyakazi wa shirika la ndege la Afrika Kusini wagoma wakitaka nyongeza ya mshahara, huku mamlaka ikipanga kupunguza idadi ya wafanyakazi. Asante kuchagua kutazama Duniani Leo kutoka Sauti Amerika VOA. Karibu, mimi naitwa Kenneth Bwire. Mahakama Kuu nchini Msumbiji imetupilia mbali rufaa ya chama kikuu cha upinzani cha Renamo la kutaka matokeo ya uchaguzi mkuu uliofanyika hivi karibuni kufutiliwa mbali, hali ambayo chama hicho kinasema inaweza kusababisha ghasia iwapo matokeo ya uchaguzi huo yataidhinishwa na mahakama. Uamuzi wa maandishi wa mahakama uliochapishwa Novemba 11 na kuwekwa kwenye wavuti wa Baraza la Katiba unasema baraza hilo limefutilia mbali rufaa hiyo ya kutaka ushindi wa Rais Filipe Nyusi na chama chake cha Frelimo katika uchaguzi wa Oktoba 15 kutenguliwa. Uamuzi huo umesema kwamba chama cha Renamo hakijatoa ushahidi wa kutosha kuidhinisha madai yake. Ilitarajiwa kwamba uchaguzi wa rais na bunge na serikali za mikoa ungetoa fursa ya kutekeleza mkataba uliosainiwa kati ya Rais Nyusi na kiongozi wa upinzani Ossufo Momade mwezi Agosti na kumaliza uhasama wa miongo minne kati ya vyama hivyo viwili vya kisiasa. Badala yake umeleta wasiwasi, vyama vya upinzani vikidai kwamba uchaguzi huo ulikumbwa na udanganyifu mkubwa. Kampeni kuelekea uchaguzi huo zilikumbwa na ghasia hasa katikati mwa nchi. Mashambulizi pia yametokea baada ya uchaguzi kufanyika na wachambuzi wakihofia kwamba uamuzi wa mahakama unaweza kuchochea mashambulizi zaidi. Wafanyakazi wa shirika la ndege la Afrika Kusini wamegoma leo Ijumaa wakitaka nyongeza ya mshahara ya 8% pamoja na kulalamikia mpango wa kupunguza nafasi za kazi 900. Mgomo huo umepelekea shirika la ndege la Afrika Kusini linalomilikiwa na serikali kuahirisha safari zake huku hali yake ya baadaye ikiwa haijulikani. Shirika la ndege la Afrika Kusini halijapata faida tangu mwaka 2011 na halina mkurugenzi mkuu wa kudumu. Mgomo utagharimu shirika hilo dola milioni 3.38 kila siku. Muungano wa wafanyakazi umekataa pendekezo la mshahara lililotolewa na usimamizi wa shirika la ndege Alhamisi usiku. Hatua ya kutaka kupunguza nafasi za kazi 900 itachukuliwa ili kumaliza hali ya ndege ama shirika hilo la ndege la Afrika Kusini kutegemea msaada wa kifedha kutoka kwa serikali kuendesha shughuli zake. Kenya na Somalia zimekubaliana kuboresha uhusiano wao wa kidiplomasia baada ya kuripotiwa kuwepo mvutano kwa muda wa miezi kadhaa. Miongoni mwa masuala makubwa yanayosababisha mvutano huo ni pamoja na kesi kuhusu umiliki wa sehemu ya bahari Hindi kati ya nchi hizo mbili iliyowasilishwa na Somalia kwenye mahakama ya kimataifa ICJ. BMJ Muriithi anasoma ripoti kamili.
Very much.
Rais wa Somalia Mohamed Abdullahi Mohamed almaarufu Farmajo na mwenyeji wake Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta walikutana kwenye ikulu mjini Nairobi na baadaye kutoa taarifa ya pamoja kwamba wameamua kurejesha uhusiano wao kwa hali ya kawaida.
First and foremost, thank my brother, President Farmajo.
Moja ya maswala yaliyoibua utata mkubwa na kupelekea uhusiano huo kuzorota ni lile la mzozo kuhusu mpaka kati ya nchi hizo mbili katika bahari ya Hindi, katika eneo ambalo linaaminika kuwa na utajiri wa rasilimali. Mgogoro huo ulipelekea Somalia kuwasilisha kesi mnamo mwaka 2014 dhidi ya Kenya kwenye mahakama ya kimataifa inayotanzua mizozo ya mipaka mjini The Hague, Uholanzi. Serikali ya Somalia pia ilikuwa imeelezea masikitiko yake kufuatia kusitishwa kwa utoaji wa vyeti vya kusafiria, yani visa, kwa raia wake wanapowasili kwenye uwanja wa ndege wa Kenya. Rais Kenyatta akikiri hadharani kwamba uhusiano ulikuwa umedorora, lakini akaridhia kwamba visa sasa zitatolewa kwenye viwanja vya ndege vya Kenya.
A lot of cultural similarity to ensure that our relationship is always at its best. Unfortunately, over the last couple of months, we have had certain issues that have strained our relationship.
Masuala fulani ambayo yameleta msuguano kwa uhusiano wetu, lakini leo tumekubaliana kuleta uhusiano katika hali ya kawaida.
Safari za ndege za moja kwa moja kutoka Mogadishu hadi Nairobi bila kupitia uwanja wa ndege wa Wajir kama ilivyo sasa.
Farmajo alimshukuru Rais Kenyatta na serikali yake akisema kwamba kwa muda mrefu Kenya imekuwa mwenyeji wa maelfu ya Wasomalia ambao wanaishi na kufanya biashara katika miji mbalimbali. Rais huyo pia alizungumzia suala la kesi ya mpaka wa baharini kati ya Kenya na Somalia.
Our differences rather than our common And that's why I have to assure that the ICJ issue will not affect our bilateral relationship, and to make sure that we both benefit our
Na ndiyo sababu ningependa kukuhakikishia kwamba suala la ICJ halitaathiri uhusiano wa kidiplomasia kati ya nchi hizi mbili na kuhakikisha kwamba nchi zote mbili zinafaidika.
government-to-government relationship.
Kwa sasa itakuwa ni kusubiri na kuona kama ushirikiano huo mpya utapelekea utatuzi wa mgogoro huo wa mpaka kwa njia ya kidiplomasia kama ambavyo Kenya imekuwa ikiomba, au utatatuliwa kwenye mahakama hiyo ya kimataifa ufikapo wakati huo.
I just want to take this opportunity to first and foremost thank my brother.
BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.
Mashahidi wengine wanatokea leo mbele ya kamati ya upelelezi ya Baraza la Wawakilishi la Bunge la Marekani katika mwendelezo wa uchunguzi wa uwezekano wa kumfungulia mashtaka ya kumwondoa madarakani Rais Donald Trump. Balozi wa zamani wa Ukraine Marie Yovanovitch, ambaye alifukuzwa kazi na Trump, anaeleza kamati hiyo kile ambacho amesema awali ni juhudi za Rais Trump kutaka nchi ya nje imchunguze makamu wa rais wa zamani Joe Biden, ambaye huenda akawa mpinzani wake katika uchaguzi wa mwakani. Mashahidi wawili wa kwanza walitokea mbele ya kamati hiyo Jumatano. Alhamisi, spika wa baraza la wawakilishi Mdemokrat Nancy Pelosi alisema kiini cha uchunguzi huo ni Rais Trump mwenyewe kukiri, kwa maneno ya Pelosi, rushwa katika kashfa ya Ukraine. Wazazi katika kitongoji kimoja cha jiji la Los Angeles hapa Marekani wangali katika bumbuazi, huku wakiendelea kuomboleza shambulizi la bunduki lililofanywa na mwanafunzi wa miaka 16 katika shule moja ya sekondari. Kijana huyo ambaye alikuwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa Alhamisi aliwapiga risasi wanafunzi wenzake watano na kumuua mmoja mwenye umri wa miaka 14. Kijana huyo alijipiga risasi yeye mwenyewe na amelazwa akiwa katika hali mbaya. Polisi wa kitongoji hicho hawajatoa jina la kijana huyo mshambuliaji, lakini baadhi ya vyombo vya habari vimemtambulisha. Wachunguzi wanaendelea kutafuta sababu zilizomfanya kijana huyo ambaye wenzake wanasema alikuwa mtulivu kuchukua bunduki na kushambulia wenzake Alhamisi. Watalii wanaendelea kutembelea maeneo maarufu ya mji wa Venice licha ya mafuriko yaliyokumba mji huo, huku maafisa wakisema kiwango cha maji kinaendelea kuongezeka hivi leo. Wakijihami kwa mavazi ya kuzuia maji, watalii walipita ndani ya maji katika eneo maarufu la Mtakatifu Mark. Mji huo unapambana na athari za mafuriko makubwa kuliko yote kupata kutokea katika kipindi cha miaka 50 iliyopita. Maafisa wanatazamia kiwango cha maji kuongezeka tena hadi sentimita 160 ambacho husababisha ving'ora vya ilani barabarani. Meya wa Venice analaumu mabadiliko ya hali ya hewa kama chanzo cha mafuriko hayo yasiyo ya kawaida. Maelfu ya waandamanaji wapenda demokrasia wameingia tena mitaani Hong Kong leo wakikaidi ilani iliyotolewa na rais wa China Xi Jinping, huku kampeni ya kuvuruga shughuli za mji huo ikiingia katika siku ya tano mfululizo. Waandamanaji hao pia walikalia maeneo ya vyuo vikuu na wafanyakazi wa maofisini wakalazimika kutafuta njia tofauti za usafiri baada ya usafiri wa treni za mjini kuvurugwa na barabara kufungwa. Hong Kong imekuwa ikikabiliwa na machafuko tangu mwezi Juni baada ya watu wengi katika mji huo wenye wakazi milioni 7.5 kukasirishwa na kile wanachosema ni kuingiliwa kwa uhuru wa mji huo na utawala wa China bara.
Nam, habari nyingine zimesomwa na Mwamoyo Hamza. Unatazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, VOA. Viongozi wa kundi la nchi za uchumi unaoinuka maarufu kama BRICS wamekutana Brazil kwa siku ya mwisho ya mkutano wao wa kila mwaka unaoleta pamoja nchi za China, Russia, India, Brazil na Afrika Kusini. Viongozi hao wamekubaliana kushirikiana katika uwekezaji na biashara ili kukuza uchumi wa nchi wanachama kwa haraka pamoja na kubuni nafasi za ajira. Mkamiti Kibayasi anasoma ripoti kamili.
Kauli mbiu ya mkutano wa mwaka 2019 ni uchumi unaokua kwa hali ya baadaye yenye ubunifu.
Rais wa Brazil Jair Bolsonaro amewaeleza viongozi wenzake akiwemo Vladimir Putin wa Russia, Xi Jinping wa China, Narendra Modi wa India na Cyril Ramaphosa wa Afrika Kusini kwamba serikali ya Brazil imepitisha sera mpya na pana kuhusu biashara ya kimataifa.
Nessa oportunidade,
Kuhusu biashara ya kimataifa, tumepitisha mpango mpana unaokidhi mahitaji. Tunasherehekea makubaliano kati ya mashirika yetu ya biashara na uwekezaji yatakayosaidia nchi zetu kujifunza mazuri kutoka nchi nyingine wanachama wa BRICS.
Rais wa Russia Vladimir Putin amewasihi viongozi wa BRICS kuwa mstari wa mbele katika masuala ya Umoja wa Mataifa.
Глобальной экономике остается.
Nchi za Brazil, Russia, India, China na Afrika Kusini zinastahili kuwa mstari wa mbele katika Umoja wa Mataifa. Tunastahili kuunganisha nchi zenye sera na maoni yanayofanana katika kutatua masuala ya kikanda na dunia nzima.
Viongozi hao wametoa wito wa ushirikiano wa kibiashara na uwekezaji kati ya nchi wanachama na kutaka benki mpya ya maendeleo kwa ajili ya nchi wanachama kuwekeza zaidi katika miundo msingi na ukuaji wa kudumu.
企业有信心，
Kati ya nchi wanachama wa BRICS, makampuni yanapokuwa na imani, basi na soko letu litakuwa kwa haraka, na nina matumaini kwamba tutakumbatia fursa hiyo na kuchangia rasilimali za kutosha kutoka kwa jamii ya kimataifa ili kuimarisha uwekezaji katika BRICS.
希 望你们抓住 机遇，应 对挑 战，推动工 商 界筹集更多资源。
Waziri Mkuu wa India Narendra Modi amesema nchi yake inalenga kuwa na uchumi wa kiasi cha dola trilioni 5 ifikapo mwaka 2024 kutoka dola trilioni 2.6 mwaka 2018.
आदि में ऐसी संभावनाएं विशेष तौर पर मैं आग्रह करूंगा कि forum पांचों देशों में इस प्रकार की पूरकताओं की mapping करें।
Amesema nchi wanachama wa BRICS wanalenga uwekezaji na biashara zaidi na kukubaliana na pendekezo la kupunguza gharama ya kufanya biashara.
मैं ये सुझाव भी देना चाहूंगा। BRICS business forum से मेरा अनुरोध है कि वह इस प्रकार उत्पन्न अवसरों का पूरा लाभ उठाने के लिए जरूरी business पहलों का अध्ययन करें।
Kuhusu ushirikiano kati ya benki, naomba nchi wanachama kuzingatia utafiti uliofanywa na kuarifiwa kuhusu mbinu tunazostahili kuchukua kuimarisha faida kutoka kwa fursa zilizopo. Ni lazima tufanye kazi ili kunufaika na fursa za uwekezaji na biashara zilizopo.
intra BRICS व्यापार और निवेश के Target.
Nchi tano zenye uchumi unaoinuka BRICS zimenufaika pakubwa kutokana na soko huru na mfumo mpana wa biashara katika muda wa miaka 10 tangu kundi hilo lilipokutana kwa mara ya kwanza mwaka 2009.
Engagement here today is one of those essential through which we can find common ground on common challenges.
Majadiliano ya leo ni mojawapo ya fursa muhimu ambazo tunaweza kutumia kutatua changamoto zetu. Nchi zilizoendelea kiuchumi duniani zinakumbana na ukuaji mdogo wa uchumi kwa sasa na changamoto kadhaa katika mifumo yake ya biashara.
Key countries in the global economy are currently facing slowing growth.
Mkutano wa viongozi hao umefanyika siku moja baada ya maandamano kushuhudiwa nje ya ubalozi wa Venezuela mjini Brasilia, wafuasi wa serikali wakikabiliana na wafuasi wa kiongozi wa upinzani aliyejitangaza kuwa kiongozi wa Venezuela, Juan Guaido. Guaido anatambuliwa na Marekani na Brazil kuwa kiongozi halali wa Brazil. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.
Serikali ya mpito nchini Bolivia imefikia makubaliano na wabunge wa chama cha rais aliyeondolewa madarakani Evo Morales kuandaa uchaguzi mpya. Katika kikao kilichoendelea hadi Alhamisi usiku, baraza la Senate la Bolivia limemchagua rais mpya wa Senate kabla ya kufikia makubaliano ya kutatua mgogoro wa kisiasa wa nchi hiyo ya Amerika Kusini baada ya wiki kadhaa za maandamano na ghasia vilivyopelekea kuondolewa madarakani kwa Rais Evo Morales.
Estamos viviendo un momento difícil, pero vamos a poderlo sobrellevar todos juntos.
Tunapitia wakati mgumu sana, lakini tutafaulu.
Despojémonos de colores,
Hatutazingatia rangi wala misimamo mikali.
de posiciones radicales.
Wakati huu nchi inatafuta amani.
Lo que nuestro país busca en este momento.
Nimevalia rangi nyeusi kwa sababu naomboleza vifo vya ndugu zangu wa El Alto na sehemu nyingine.
Me encuentro de negro porque estoy de luto por mis hermanos caídos en la ciudad del Alto, por mis hermanos caídos en diferentes lugares.
Hatutaki vifo tena. Tunataka amani, tunataka kufanya kazi katika mazingira ya demokrasia.
El movimiento al socialismo no quiere más muertes.
Tunataka jibu la haraka kwa matatizo yanayokabili nchi kupitia uchaguzi.
Nosotros queremos la paz.
Rais wa muda wa Bolivia Jeanine Anez aliyechukua hatamu za uongozi Jumanne wiki hii amesema Morales hataruhusiwa kugombea katika uchaguzi huo. Morales alijiuzulu Jumapili na kukimbilia uhamishoni Mexico baada ya wiki kadhaa za maandamano kufuatia madai ya wizi wa kura katika uchaguzi mkuu wa mwezi uliopita, madai ambayo alidai kushinda muhula wa 4 madarakani. Nakomea hapo kwa sasa mtazamaji, na kamilisha awamu ya kwanza, narejea na sehemu ya pili ambayo pia itakuwa na habari za spoti. Hii ni Duniani Leo.
Karibu katika sehemu ya pili ya Duniani Leo kutoka Sauti ya Amerika. Jina langu ni Kenneth Bwire. Waandamanaji nchini Lebanon wanaoshinikiza mabadiliko ya utawala wamekasirishwa na ripoti ya kuteuliwa kwa mtu anayesema ni sehemu ya mfumo mbovu wa kisiasa nchini humo kuwa waziri mkuu. Kulingana na maafisa wa ngazi ya juu waliozungumza na vyombo vya habari vya Lebanon bila kutaka kutambuliwa, wanasiasa wa ngazi ya juu wamekubaliana kwamba Mohammad Safadi ateuliwe kuwa waziri mkuu na kupewa jukumu la kuunda serikali mpya. Waziri mkuu anayeondoka Saad Hariri alijiuzulu Oktoba 29, wiki mbili baada ya kuanza maandamano nchi nzima kutaka utawala mzima wa Lebanon kuondoka madarakani, ukishutumiwa kwa ufisadi na uongozi dhaifu. Rais Michel Aoun amesema ataunga mkono uundaji wa serikali mpya yenye wataalam, lakini hajatangaza kuwepo mazungumzo ya kuunda serikali hiyo na wala hakuna taarifa rasmi kwamba Safadi ameteuliwa kufanya kazi hiyo. Waandamanaji wametaja taarifa za uteuzi wa Safadi kuwa hatua ya kuwachokoza. Kiongozi wa kundi la kisiasa la People's Power nchini Uganda, Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine, ametoa wito kwa vijana na wakazi wa nchi zote za Afrika Mashariki kushirikiana katika kumaliza ukandamizaji wa demokrasia na haki za kibinadamu. Kyagulanyi ambaye ni mbunge na pia mwanamuziki anasema kwamba viongozi wa Afrika Mashariki na barani Afrika kwa jumla wanaonekana kuiga matendo ya kila mmoja, wakitunga sera za kufanya maamuzi ya kukandamiza raia, hasa wapinzani wao kisiasa. Amedai kwamba Uganda imekuwa mfano mbaya kwa nchi zingine Afrika Mashariki katika ukandamizaji wa demokrasia na haki za kibinadamu, akiongezea kwamba inasikitisha kuwa Tanzania iliyokuwa inaheshimiwa kwa ukomavu wa demokrasia imeiga Uganda.
Dictators, especially in Africa and indeed the whole world, seem to be reading from the same playbook, which playbook I believe must be destroyed so that nobody, especially in the new generation, reads from that.
Madikteta hasa Afrika na hata kote duniani wanaonekana kufanya vitu vinavyofanana, na mtindo huu unastahili kuharibiwa ili kuhakikisha kwamba utawala wa kizazi kipya nao haufanyi wanayoyafanya.
While many countries are getting better at the observation of human rights and the rule of law, others are actually descending to worse levels.
Wakati nchi nyingine zinaimarika katika kuheshimu haki za binadamu, zingine zinaweka mfano mbaya zaidi na kurekodi viwango vibaya vya uvunjaji wa haki za binadamu. Ni jukumu letu sote kama raia wa Afrika Mashariki na wa Afrika kushirikiana kumaliza ukandamizaji wa haki za binadamu.
So it is the responsibility of all of us, Africans, as East Africans, as human beings, to
Bobi Wine ambaye ametangaza kugombea urais katika uchaguzi wa mwaka 2021 ametaka nchi zilizokomaa kidemokrasia katika mfumo wa haki na kulinda haki za kibinadamu kushinikiza nchi za Afrika kuheshimu sheria na katiba. Alikuwa akizungumza katika mahojiano na kipindi cha Upfront hapa Sauti ya Amerika. Ghadhabu zinaongezeka katika milima inayozunguka mji wa Antananarivo nchini Madagascar kuhusiana na mpango wa kuhamisha eneo la jadi lenye shughuli za kilimo. Mamia wakulima katika kijiji cha Ambohitiri Manjaka wanakabiliana na mamlaka wakipinga mpango wa rais wa kuwaondoa katika mashamba ya mpunga yenye ukubwa wa ekari 2500. Hadija Riami anasoma ripoti kamili.
Mashamba haya ya mpunga hapa Malagasy yamekuwepo kwa takriban vizazi vitano vya familia ya Jean Desire. Wakulima katika eneo hili pia wanauza matofali na kufanya kazi ya uvuvi ili kujikimu na kupata uthabiti wa mapato yao. Alikuwa na imani kwamba siku moja angeweza kuwapa ardhi hiyo watoto wake, lakini serikali nayo ina mipango yake.
Tsy atakalonay vola ny taninay ary tsy hanaiky hafindra izay fa mahavelona anay ny taninay ary aina mifandimby amin'ny taranaka fara-mandimby ny fambolem-bary.
Hatutabadilisha ardhi yetu kwa fedha na wala hatukubali kuhama, kwa sababu shamba la mpunga limeweza kutusaidia tangu enzi za mababu zetu. Mauzo ya matofali yanasaidia kufadhili mahitaji yetu na kila siku na kulipa ada ya shule ya watoto.
Ny biriky atao fitadiavam-bola anaovana ny asa aman-draharaha ary ampianarana ny zanaka.
Serikali inataka kujenga mji mkuu mpya wa Malagasy. Dola milioni 600 zimewekezwa kujenga wizara mpya za serikali, mabenki, nyumba na biashara. Lakini mpango huu unahusisha matumizi ya hekta 1,000 za mashamba ya mpunga kama haya yaliyopo kilomita chache kutoka Antananarivo, mji mkuu wa sasa. Rais anataka kuhamisha wale walio katika mashamba hayo kwenda Bevoay, umbali wa kilomita 700 kutoka hapo.
Raha manana tanimbary ianao zany hoe
Kama una hekta moja ya shamba la mpunga, matokeo yake ukienda Bivoe utapewa ardhi yenye ukubwa wa hekta 5.
un hectare, dia andao fa mena satria voly vary no resahana.
Lakini wenyeji wa hapo hawajashawishika hata kidogo, na wanataka maoni yao yasikike.
Raha ny vidina trondronay amin'io fotsiny
Kwa kuuza tu samaki wetu tunaweza kujipatia ariari 30,000 kwa siku, sawa na euro 50. Unaharibu maisha yetu, Kwa nini unatuharibia maisha?
Serikali ya Malagasy imetoa malipo ya jumla ya dola milioni 20 kwa zaidi ya familia 700 na kuashiria kwamba ilikuwa inatafuta suluhisho.
Serikali inaangalia mashamba ya mpunga ambayo hayatumiki ili iyanunue, na hapo ndipo tuwahamishe watu walioathiriwa na mradi huu na kuona ni kina nani ambao bado wanataka kubaki katika eneo la mashamba ya mpunga. Tutaangalia ardhi iliyo karibu ili kujenga nyumba za makazi kwa ajili ya jamii.
Mradi huu ni moja ya ahadi nyingi za kampeni ya Rais Andry Rajoelina. Lengo ni kufanya eneo la Tana Masoandro kuwa moja ya mji mkuu mzuri na unaopendeza sana barani Afrika. Khadija Riami, VOA, Washington.
Siku moja baada ya Rais Uhuru Kenyatta na Rais wa nchi ya Somalia Abdullahi Farmajo kukutana, mazungumzo hayo hapo jana imefufua matumaini kwa wakimbizi wanaoishi katika kambi hii ya Dadaab. Hii hapa ni maoni ya baadhi ya wakimbizi ambao tumezungumza nao leo.
Naona kuungana kwa rais wa Somalia na Kenya italeta uhusiano mzuri sisi kati ya Wakenya na Wasomalia kutembea. Sisi kwa biashara itakuwa ni rahisi juu tunaona kuna usalama na hakuna shinda yote tunapata siku hizi barabarani ama wapi, tukileta bidhaa zetu tunaungana vizuri, wanatununulia mizigo yetu na tunafurahia.
Kwa Hagadera County and sioni ubaya yote kwa kina Farmajo na President Uhuru Kenyatta wakiwa kumekutana. Naiona ni maoni mzuri sana ikiwa wameongea kuhusu mambo yenye inaweza tupeleka pazuri, hatuoni shida yoyote wala ubaya yoyote.
Sisi tuko refugee camp na tunafurahi, tunakaa amani. Tunataka ile nini Farmajo na Uhuru amekutana, tunataka amani sisi na tunafurahia hivyo.
Okay. Imekuwa ni maoni ya wakimbizi wanaoishi katika kambi ya wakimbizi ya Dadaab kuhusiana na mkutano wa Rais Uhuru Kenyatta na Rais wa Somalia Abdullahi Farmajo hapo jana jijini Nairobi. Hubbah Abdi, VOA, kambi ya wakimbizi Dadaab.
Tunaingia katika wikendi yenye shughuli nyingi sana za spoti, na sasa namkaribisha Idi Ligongo mwenye weledi wa spoti kukupangia ya viwanjani.
Naam, shukran kabisa Kenneth Bwire, na moja kwa moja tunaanzia katika mataifa ya Afrika ambayo leo yanaendelea na mbio za kusaka nafasi ya kushiriki michuano ya mataifa ya Afrika kwa mwaka 2021. Kwa timu sasa za ukanda wa Afrika Mashariki, Tanzania leo inapambana na Equatorial Guinea jijini Dar es Salaam. Hapo jana Kenya ilitoka sare na Misri kwa kufungana jumla ya goli 1-1. Rwanda yenyewe imefungwa na Msumbiji kwa goli 2-0. Komoro nayo ilipata ushindi wake wa kwanza kabisa ikiwa nje ya nchi kwa kuifunga Togo jumla ya goli 1-0. DRC Congo jana ilikuwa mwenyeji wa Gabon, mchezo ulioishia kwa suluhu. Mashabiki wa DRC na Gabon walikuwa na haya ya kusema kuhusiana na mchezo huo.
Il baisse le bras, je ne sais pas pourquoi. Nous commençons très bien le match, nous avons un milieu qui joue très bien, l'offensive même, n'en parlons pas avec Koukou et Bakambu, mais il arrive un temps où ils ont ralenti le jeu.
Na washambuliaji wazuri, lakini imefika wakati wakapunguza kasi ya mchezo. Hatujui kilichotokea, sijui wamechoka au mkakati wa mchezo.
Je ne sais pas ce qui se passe, est-ce que c'est la fatigue?
Ni kweli tuko wachache hapa, tizama uwanja mzima ni wa Kongo. Tunajaribu kuimba lakini hatusikiki. Timu yetu ina uwezo wa juu kabisa. Nimeridhika na mchezo wao hadi hivi sasa.
Haya basi ni mambo ya DRC Congo na Gabon. Na moja kwa moja tunaelekea katika habari nyingine kwamba klabu ya Manchester City ya Uingereza imeshindwa katika hatua zake za kuzuia uchunguzi wa shirikisho la soka barani Ulaya UEFA unaoangalia ukiukwaji wa kanuni ya matumizi ya fedha yenye usawa, yani fair play. Mahakama ya usuluhishi ya michezo imesema leo hii kwamba City inayoshiriki ligi ya Uingereza EPL ilikata rufaa dhidi ya UEFA, lakini madai yaliyowasilishwa na City yamekataliwa. Uchunguzi wa UEFA ulianza baada ya kufichuka kwa taarifa za ndani kutoka kwenye nyaraka mbalimbali za City ikionyesha kutotii kanuni za matumizi ya fedha, taarifa ambazo zilichapishwa na gazeti la Ujerumani la Der Spiegel.
Taarifa hizo zilionyesha kwamba Manchester City kwa miaka kadhaa imekiuka kanuni za UEFA, ikijumuisha kuficha taarifa za mapato kutokana na matangazo kutoka kwa mmiliki wa klabu hiyo kutoka Abu Dhabi na kuficha hasara. Mpaka sasa City haijapinga uhalali wa nyaraka ambazo zimefichuliwa. Mashabiki wa Roger Federer wanaendelea na shangwe baada ya kufanikiwa kuingia nusu fainali ya ATP kwa kumfunga mmoja wa wachezaji wa kali kabisa wa tennis Novak Djokovic, ambaye mashabiki wake bado wanapigwa na butwaa. Mchezaji huyo kutoka Uswisi aliyepangwa katika mashindano kwa raundi ya tatu alishinda kwa seti 6-4, 6-3 dhidi ya Novak ambaye aliwekwa raundi ya pili katika mashindano yanayofanyika jijini London. Federer atapambana na mshindi wa mchezo wa leo katika mchezo wa nusu fainali. Kufungwa kwa Novak kuna muhakikishia mchezaji kutoka Uhispania Rafael Nadal kumaliza mwaka akiwa nambari moja katika viwango vya tennis. Federer ni bingwa mara sita na ambaye alipoteza mchezo wake wa awali dhidi ya Dominic Thiem. Aliruka kwelikweli mara baada ya mchezo huo kukamilika. Na tukirejea hapa Marekani ni kwamba mashabiki, wanaharakati ambao wamekuwa wakimuunga mkono mchezaji wa mchezo wa American football Colin Kaepernick wanasubiri kwa hamu kubwa kushuhudia mchezaji huyo akijaribu kurusha karata yake ya kurejea katika ligi ya NFL. Kaepernick ambaye alikuwa na mgogoro na ligi ya NFL kwa kupinga kutokuwepo kwa usawa wa rangi hapa Marekani, amealikwa katika mazoezi maalum kabisa hapo kesho, ambapo hutumiwa na timu mbalimbali kuchagua wachezaji kwa ajili ya kuwasajili. Endapo itatokea akapata timu, atakuwa amerejea katika ligi ya NFL baada ya miaka mitatu kupita akiwa hana timu ya kuchezea. Mchezaji huyo alikataa kusimama wakati wa wimbo wa taifa ulipokuwa ukipigwa na badala yake alipiga goti, ikiwa ni ishara ya kupinga ukiukwaji wa haki za raia wa watu weusi hapa nchini Marekani. Amekuwa akisema kwamba timu nyingi zimekuwa zikimkatalia kwa sababu ya kutotaka kujihusisha na harakati za mchezaji huyo na ambaye amezua gumzo kubwa kwelikweli hapa Marekani. Brazil Argentina, mtanange mkali kwelikweli utapigwa baadaye hii leo, ikiwa katika ule mfululizo wa wiki hii ya kimataifa ambapo timu za taifa ulimwenguni kote zinacheza. Afrika hivi sasa wanapigania kuingia katika AFCON mwaka 2021. Shukran Kenneth Bwire kwako.
Asante sana Idi, nimekuambia msikilizaji kwamba Idi ana weledi wa spoti. Nakamilisha Duniani Leo kutoka Sauti Amerika VOA. Hadi wiki ijayo panapo majaliwa, niruhusu nikutakie wikendi njema, usiku mtulivu. Mimi naitwa Kenneth Bwire.